Tumsifu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Sabina Luyego, channel ambayo tunaendelea kufundishana kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya relationship na Mungu. Nimepita kipindi kirefu tangu nimerekodi video ya mwisho. Kwa kipindi kile nilikuwa niko natarajia mtoto na Mungu akanibariki nikapata mtoto, na mwezi wa 11 tarehe 27 2020 Mungu alimchukua mwanangu huyu mzuri. Namshukuru Mungu kwa yote, maana tunatakiwa tushukuru kwa kila jambo. Kwa nazidi kumtukuza Mungu, lakini inaendelea kunipa nguvu ya kuendelea kuwahubiria watu kwa habari ya kumshirikisha Mungu kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu naendelea kumuona Mungu hata katika haya matatizo ambayo yamenikuta. Nakumbuka wakati namuuguza mtoto wangu, kuna wengine nao walikuwa wanauguza watoto wao pale, lakini mume wangu alikuwa pale bega kwa bega akinifariji, tukilala wote hospitali. Maana alibanwa na pneumonia, akapelekwa ICU. Kwa siku zote zile tulikuwa tukilala pale nje wote. Kwa namuona Mungu kwamba kuna wenzangu walikuwepo pale, waume zao wanaweza akaja tu mara moja na kuondoka, lakini Mungu kwa kuwa mimi alinihurumia akanipatia mume kutoka kwake. Kiukweli tulikuwa wote pamoja mpaka usiku mtoto anafariki, yuko pale tunafarijiana. Mungu ameendelea kuwa mwema na ameendelea kutuhurumia. Basi ninamshukuru Mungu, ninaona kabisa hizi video zina kusudi la Mungu, na naomba mzidi kuniombea kwa sababu nimejikuta ninafanya kazi kwa ulegevu. Mungu anitie nguvu nifanye hii kazi kwa kutimiza makusudi ya Mungu, sababu mwisho wa siku ni Mungu atukuzwe kwenye maisha yetu. Mungu mwisho wa siku Mungu atukuzwe kwenye ndoa zetu, Mungu atukuzwe kwa watoto wetu. Basi leo nilikuwa nataka niongelee kitu muhimu sana ambacho watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wakiniomba ushauri, nimewashauri katika hilo, lakini nataka niongelee, kuna wale ambao hawajafanikiwa kuongea na mimi moja kwa moja. Kuna hili jambo watu ni hawajalielewa vizuri. Neno la Mungu linasema MKE mwema anatoka kwa Bwana. Mimi ninaliongezea na mume mwema anatoka kwa Bwana. Sasa tunaposema mume mwema anatoka kwa Bwana au mke mwema anatoka kwa Bwana, haimaanishi kwamba mume au mke utamtoa kanisani. Yaani imefanya vijana wengi wanaigiza wokovu, wanaenda kwenye makanisa sio manabii, mtu anatoka kanisa hili anaenda hili, au binti amesali kanisa hili hajafanikiwa kupata mchumba au mume, anahama anahamia kanisa jingine. Yaani unakuta mtu ni anahangaika tu na makanisa muda wote kwa sababu anatafuta mume. Mungu anasema yeye ndo anayetoa mume. Utakutana naye wapi? Yeye ndo anajua. Utakutana naye kanisani, yeye ndo anayejua. Utakutana naye kwenye basi, yeye ndo anayejua. Hospitalini. Ukitaka kuchunguza, fuatilia hata hizo hawa ma MC wanaotoa clip mbalimbali za ndoa, yaani kwenye shule zao wanazoziendesha. Utagundua kuna stories zinatofautiana tofautiana. Mwingine kwamba nilikutana naye kwenye gari, mwingine nilikutana naye hospitali, mwingine nilikutana naye barabarani, nilikutana naye supermarket. Kila mtu ana njia yake. Mwingine nimekutana naye kanisani. Sasa hili wimbi la sasa hivi la watu kuhamia kwenye makanisa, unahamia kanisa hili, unahamia kanisa hili. Of course sawa, ni ile pressure, labda umri umeenda, unaona kama umechelewa. Nilishai kusema hakuna kuchelewa kwa Mungu. Kwa Mungu hakunaga kuchelewa. Kuna wakati tu wa Mungu. Sasa yawezekana sawa, unaona kama wakati umeenda, hapana. Upo wakati wa Mungu ambao ni sahihi. Na wengine wanatathmini kwamba mpaka mchumba akija tukae siku kwenye uchumba, si imekuwaje, chunguzane. Wao, na hamna mtu anaweza kumchunguza mwanadamu.
Yaani mwanadamu huwezi kumchunguza mwanadamu mwenzako kabisa, na nilishawahi kulizungumzia hili. Kwa hiki kitu cha watu kuzani kwamba nikienda kwenye kanisa hili la wokovu, si kwa nabii fulani ndo nitapata mume, si kweli. Sawa, unaweza ukapata mume kwa mantiki ya kuolewa, lakini asiwe mume ambaye Mungu amekupatia. Ukapata mke kwa mantiki ya kuoa, lakini asiwe mke ambaye Mungu amekupatia, kwa sababu Mungu wetu ndo anajua kesho yetu. Mungu ndo anajua kesho huyu mtu atakuwa katika hali gani. Mungu anajua wewe una madhaifu gani, unahitaji mtu gani akufae katika maisha yako. Nadhani mtu anaweza asielewe kwenye hili. Iko hivi, kuna watu wameachana na waume zao na wake zao kwa sababu labda mwanaume ameenda nje ya ndoa au mwanamke ameenda nje ya ndoa. Lakini kuna watu wana miaka 20, 30 kwenye ndoa na waume zao wake zao wameenda nje ya ndoa au wamechiti kwenye ndoa zao. Lakini kwa nini? Huyu mtu alipewa moyo wa kubeba udhaifu wa huyu mtu mwingine. Wapo wamama wanalia kwenye makanisa leo ili ndoa zao zibadilike kwa sababu amepewa yule mtu, na kwa sababu ni wa kwake, moyo wake umepewa kubeba kile kitu. Na kuna mwingine wanaachana kwa sababu ndogo sana, ndogo sana, kwa sababu tu sio wa kwake, kwa sababu ule udhaifu mdogo yeye hawezi kuvumilia. Kwa hiki ni kitu cha muhimu cha watu kuangalia. Sio habari ya kwenda tu ninaenda kanisa fulani au ninahamia kwa nabii fulani nitapata mume au nitapata mke. Hapana. Tulia na Mungu. Na hii watu vijana wanachokifanya sasa hivi ni cha hatari sana, kwa sababu utakwenda kwenye hilo kanisa, mtakutana mwanaume anaigiza kwamba ana Yesu, kumbe hana Yesu. Na wewe mwanamke umeenda pale ili upate mchumba, si upate mume. Mtakutana wote wawili ambao hamumtaki Yesu, ila mnataka ndoa. Sasa bila kujua kwamba hiyo ndoa bila Yesu haiwezi kuwa ndoa kabisa. Yaani haiwezi kuwa ndoa kabisa. Kwa cha msingi cha kujua, mtafute Yesu, tulia na Yesu. Mungu atakuletea mume au mke mahali ulipo. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.